Okay, hii story ambayo sasa I'm about to tell you guys ni story ambayo kwa kweli imenisikitisha sana, imetusikitisha wote kwa sababu ni kitu ambacho kusema kweli sio kitu ambacho unataka kukiona. Ni vitu ambavyo tunaviona kwenye movie. Sio, unaelewa? Lakini imetokea mkoani Songwe ambapo hii ni taarifa ya kamanda wa polisi mkoani Songwe ambaye alitoa kwamba kuna dada mmoja ambaye ana miaka 28 tu ambaye anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuua watoto wake wawili, watoto wake wa kuwazaa. Anaitwa Junge Jilatu. Ana miaka 28 tu. Yeye pamoja na wenzake wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Songwe. Limetokea hii issue au hili tukio limetokea mkoani Songwe. Jamani, hapa hapa Tanzania, wala sio nchini, hapa hapa. Anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuua watoto wake wawili, mtoto mmoja na miaka 3, mwingine na miezi 2 tu. Okay, now alichofanya huyu dada ni wakiwa wamelala ni kuwapiga na kitu kizito na kuwachoma na kitu chenye ncha kali. Okay. Alafu mtoto mmoja alikutwa yuko mtaroni.
Wa kumzaa watoto wake.
Narudia tena, watoto wako wawili, mmoja na miaka 3, mwingine na miezi 2 tu. Amewaua wote na anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na wenzake wawili. Yaani inasemekana hawa wenzake wawili wameshirikiana kufanya hiki kitendo. Sijui, let that sink in. Okay. Hapa kwenye DADAZ, baada ya kupata hii taarifa ilikuwa kwenye Instagram, imeripotiwa na kwenye Instagram page ya gazeti la Mwananchi. Na baada ya kuipata hii story kwa kweli ilitugusa sana, tukasema ngoja tuje tuiongelee. Sasa nini unadhani kwa wewe, mimi, wote hapa, maana ni kitu kigumu sana kumeza kwa kawaida yani hapa. Nadhani nini kinaweza kupelekea kwa mama, yani mama mtoto kufanya kitendo kama hiki kwa watoto wake? Yaani mpaka nashindwa hata kuongea.
Yaani hapo vitu vingi vinaingia mimi naona.
Mi mwenyewe nimekosa pointi leo, kama vile sielewi.
Yaani naona vitu vingi kweli vinaingia hasa huko vijijini huko, kwa maana bado anaendekeza imani potofu. Mwingine anaambiwa ukifanya hivi ili upate utajiri, lakini ukiangalia wengine ndio wanakutana na afya ya akili. Wengine sio afya ya akili, wanatumia kichaka cha afya ya akili kufanya uhalifu. Yaani mambo mbalimbali. Mwingine tena maisha magumu, labda baba akamkera, ahudumiwe watoto, akamtelekeza, sasa hasira zake ngoja niamalize hawa, nibaki uhuru. Yaani mambo mbalimbali yanatokea humu, yaani jibu kamili hapo hakuna. Yaani jibu kamili kwamba specific answer hakuna. Hapo ni mambo tu mbalimbali. Imani za kishirikina zinaweza zikaingia humo, kashaenda kwa mganga kashadanganywa tayari. Bwana wewe, toa watoto wako kafara ili uweze kupata utajiri, maisha yaende. Na yeye hivyo kwa zezembwa lina bado nitazaa wengine ndio anaenda kufanya. Mwingine ndo kama hivyo, labda pengine afya yake ya akili imeshachoka. Wapo ambao wanaweza kucontrol, wengine wana ndugu jamaa wanawapeleka hospitali wanatibiwa, lakini kuna wengine wanabaki mpaka nafikia stage ya mwisho. Mwisho wa siku mtu anafanya kitu ambacho yeye anaona cha kawaida kwake. Kwa hiyo yani mambo mbalimbali yanaingia humo ndani.
Mimi ndio natafakari nachoka jamani. Afya ya akili sawa. Watu watatu mlikaa mkajadili nini?
Watoto
Mkaamua kwamba sasa hii ndo hatma tuliyofikia. Mpaka unachukua kisu ama hicho kitu cha ncha kali unapitisha kwenye kile shingo ya yule mtoto mdogo malaika, haja kufanya chochote, haja kutenda chochote. Hivi mimi napata ukakasi kwa sababu nishachoka kuongelea mambo ya afya ya akili. Yaani yapo, ni kweli hizi changamoto zipo za kutosha na zinaumiza, lakini mpaka inafika hatua mama anadhuru watoto wake. Mimi nadhani narudi kwenye pointi ya umaskini. Umaskini jamani ni mbaya sana, na unaendaga kufikirisha watu wafanye mambo ya kutisha. Na mtu usipokuwa na Mungu utajikuta unafanya vitendo havieleweki, vya kutisha, vya kutisha, vya kutisha. Kwa sababu yani hata uelewi kama huyu mtu alikuwa kwenye akili yake ama alifanya tu, alifanya. Hatuelewi kwa kweli. Mimi nadhani turudi kwenye pointi ya mwanamke, mwanamama, msichana unatutizama sasa hivi. Kama you're not ready to be a mother, please don't get a child. Usitafute mtoto, usihangaike hata kuzaa. Yaani kama hauko tayari kuwa na mtoto, usitafute mtoto, kwa sababu zitakuja situation ambazo utakuja kufanya useme akili ya afya yangu ya akili ilivurugika, ikafikia hatua nikafanya hicho kitendo, lakini sikufanya kwa kukusudia. Usizae kama hauko tayari, kwa sababu utaenda kufanya maamuzi ambayo yataumiza nafsi yako, yatadhuru maisha yako na yataumiza Watanzania kwa ujumla.
Hivi vitu vinasikitisha mno. Mimi mama huyo sijui yuko kwenye state gani. Labda tungepata kumsikiza tu yeye mwenyewe, labda angetuambia nini kinaendelea.
Yaani ingekuwa hapa, angekuwa huyu dada ili swala amelifanya peke yake, ningesema labda ni afya ya akili. Lakini kwa sababu kuna watu wameshirikiana nao, nadhani hizi ni imani za kishirikina.
Ndo hizo.
Yaani hizi ni imani za kishirikina kabisa. Kuna watu wameshirikiana nao, na that goes to show you kwamba hii ni plan, ilikuwa iko planned mpaka imefika hapa. Tutawaacha polisi wataendelea na upelelezi kwenye hili, lakini upesi upesi tu, unajua yani hizi ni imani za kishirikina. Huyu dada amekuwa coerced mpaka ameamini kwamba kweli hapa hiki kitu kinabidi kifanyike. Hatujui nini kilikuwa kinaenda kwenye akili yake, akili zao, lakini kwa sababu kuna watu wameshirikiana nao. Yani hii ni imani za kishirikina ambazo ziko huko sana. Juzi tumetoka hapa, kuna story imetrend ya yule mtoto ambaye wa Dodoma ambaye ameuliwa, ambao washtakiwa wamepelekwa mahakamani. Niliona juzi ameuliwa kwa kupigwa na kitu kizito. Na kwenye hili swala watu pia wamelihusisha na mambo ya imani za kishirikina. Sasa naona sasa hivi sijui kuna waganga ambao wanawaambia watu waende kuua watoto. Mimi hata sielewi.
Mbona kama mambo yali make tuko kwenye wanyama sasa imekuwaje?
Yani kuna au kuna waganga wanawaambia watu waende kuua watoto sasa hivi, kwa sababu labda kuna misimu mbalimbali. Kuna misimu ya watu, kuna kipindi walikuwa watu wenye ulemavu wa ngozi walikuwa victims sana kwenye hii swala, kwa sababu hao waganga wanawaambia wapeleke viungo.
Sana.
Mtapata mali
Sasa labda nadhani upepo umebadilika sasa hivi. We really need to be very clear kwa sababu these things are happening.
watoto sasa.
What is this? Kuna mtoto tena mwingine tuliripoti hapa, sijui baba yake mzazi sijui kambaka, sijui alikuwa amembaka mpaka mtoto amefariki. Tukawa tunajiuliza hapa.
Yule mtoto wa miezi 6.
Tunajiuliza hapa mtoto wa miezi 6.